Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS imesema kwamba imekamilisha maandalizi kwa ajili ya sensa ya majaribio ya mwaka 2021 inayotarajiwa kufanyika usiku wa kuamkia Septemba 11 mwaka huu. Akizungumza kuelekea kwa sensa ya majaribio, kamishna wa sensa kutoka Zanzibar Balozi Mohamed Haji Hamza amesema kwamba lengo la sensa ya majaribio ni kupima mafanikio ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 na kuangalia changamoto ili kuzifanyia kazi katika kipindi cha mwaka mmoja uliosalia kabla ya sensa yenyewe. Amebainisha kwamba sensa ya majaribio itafanyika katika mikoa 18 iliyochaguliwa ikiwemo mikoa 13 ya Tanzania Bara na mikoa mitano ya Zanzibar, ambapo ametoa wito kwa mikoa hiyo itakayohusika katika zoezi hilo kutoa ushirikiano wa kutosha ili kuhakikisha lengo la taifa linafanikiwa. Naitwa Mika Naba na hii ripoti ni kutokea Kigoma. Ali Dreams TZA ameandaa.
Kwa sababu katika nchi kila mtu anahesabiwa na kila mtu anashiriki na kila taasisi inahusika na katika kila huduma inakaguliwa. Kwa hivyo ni zoezi kubwa sana la kitaifa ambalo tunatakiwa tufanye kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunafikia malengo. Kwa hivyo muhimu mkubwa ni kwamba wananchi kuendelea kushajishwa na kueleweshwa hili dhamira kubwa hii ya serikali na matarajio makubwa ya nchi yetu kutokana na sensa yaweze kufanikiwa. Kwanza tufanikiwe katika majaribio haya ambayo ndio yatapelekea kufanikiwa kwa sera nyingine na ile sensa yenyewe kubwa. Lakini la pili ni kuendelea sasa kushajishana, kushirikiana kuhakikisha kwamba malengo ya sensa ile ya mwaka 2022 yanahitajika. Kwa hivyo ni zoezi muhimu sana, na kwa sasa kwa Tanzania sasa ambayo sasa tumebadilika mahitaji, tumebadilika malengo, tumebadilika mwendo wetu na kwa kasi za uchumi, mahitaji yameongezeka. Kwa hivyo bila shaka na sensa yenyewe, mahitaji ya sensa yenyewe na mfumo wa sensa yenyewe unabadilika kulingana na mabadiliko ya nchi. Kwa hivyo hata mfumo sasa wa sensa hii ambayo tutaifanya mwaka 2022 itabadilika kulingana na sensa zilizopita. Dodoso zenyewe zitabadilika kwa sababu unachouliza maana yake unakuona malengo. Sasa kama malengo yetu yamekuwa, basi aina ya dodoso zetu zitakuwa zimekuwa. Na unauliza kulingana na mahitaji. Kama mahitaji yetu yamekuwa, bila shaka na dodoso zetu zimekuwa. Hata idadi ya masuala yatakuwa yameongezeka. Tuna matarajio makubwa sasa kwamba kwa sababu sensa inafanywa na watu na mikoa, mikoa ndio yenye watu, kwa hivyo mchango wenu na ushiriki wenu katika kufanikisha sensa ni mkubwa sana. Tunaitegemea sana mikoa yetu katika kufanikisha. Lakini sasa kuna mikoa kama mkoa ambao una dynamic nyingi wa Kigoma, uko mpakani, wakimbizi, pembezoni mwa ziwa, pembezoni mwa nchi, Kuna aina fulani za cash crops ambazo ziko hapa tu, hakuna nini, kuna aina fulani ya manpower. Kwa hivyo tunategemea kufanikisha kwa sensa kutasaidia sana kusukuma mbele maendeleo ya taifa na mipango ya taifa. Kwa hivyo mkoa una wajibu mkubwa katika kulifanikisha swala hilo, kuisimamia wilaya, kuyasimamia majimbo, kata hadi vijiji na mitaa, kuhakikisha kwamba lengo la taifa linafanikiwa. Kwa hivyo sote kwa pamoja tunahitaji kushirikiana sana katika kufanikisha swala hili.
Na imani kwamba zoezi hili la sensa italeta manufaa kwa taifa na mkoa, kwa sababu kisio la idadi ya watu mkoani Kigoma ni kiasi ya watu 2,800,000. Kwa hiyo na imani kwamba baada ya zoezi hili la sensa mwaka kesho tutapata idadi halisi ya watu walioko mkoani kwetu, na hii itatusaidia katika kufanya mipango mbalimbali ya mkoa. Kwa hiyo ni zoezi ambalo tunalitarajia kuleta manufaa makubwa.